Anatujuza kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama ameagiza mikoa na halmashauri zote nchini kuhakikisha wanakuwa na takwimu sahihi za watu wenye ulemavu ili mamlaka ziweze kufuatilia kwa urahisi. Waziri Mhagama ametoa agizo hilo alipokwenda katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa lengo la kumjulia hali mlemavu wa ngozi Nasoro Msigiri aliyekatwa mkono wa kushoto na watu wasiojulikana akiwa amelala nyumbani kwake Dumuthi wilayani Morogoro. Tuungane na Praxeda Mtani.
Siku chache baada ya mlemavu wa ngozi Nasoro Msigiri kukatwa mkono wa kushoto na watu wasiojulikana wilayani Morogoro, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama anafika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa lengo la kumjulia hali mlemavu huyo.
Na sisi kama serikali basi tunakupa pole sana, na ndio maana mimi nimekuja hapa kukupa pole.
Ndiyo mama,
Viongozi wote wanakupa pole sana.
nashukuru mama.
Pole sana mzee Nasoro.
Baada ya kumuona majeruhi huyo, waziri huyo akatoa maelekezo.
Ni lazima kila wilaya, kila halmashauri, mkoa uwe na taarifa za watu wenye ulemavu katika maeneo yao, na taarifa hasa pia za watu wenye ualbino katika maeneo yao, kwa sababu kama serikali zetu za mitaa, lakini wilaya, mkoa hawana taarifa za wapi hawa wenzetu wenye ualbino wanaishi, wanafanya nini, wanalindwaje, itakuwa ni kazi ngumu sana kupata taarifa na viashiria vya matukio haya ya ukatili dhidi yao.
Waziri Mhagama pia ameagiza mikoa na wilaya kuhakikisha wanaunda kamati za watu wenye ulemavu katika maeneo yao zitakazoweza kutambua kwa haraka viashiria vya uhalifu vitakavyojitokeza dhidi ya walemavu wa ngozi.
Niendelee kusisitiza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya mkoa, basi hakikisheni kamati zile zinaundwa haraka sana na zinafanya kazi, kwa sababu zile ndio zitabeba jukumu la kwanza la ulinzi kwenye eneo la jamii huko chini, kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye mitaa, kwenye vitongoji, kwa sababu zitawatambua wenzetu mahali walipo.
Taarifa ya mgonjwa huyo ikasomwa na mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Morogoro Dr. Rita Lyamuya, huku mgonjwa naye akieleza namna anavyoendelea.
Kwa hiyo katika hospitali yetu tumefanya yafuatayo, Mheshimiwa Waziri. Tumefanya vipimo mbalimbali pamoja na kupatiwa matibabu, na matibabu makubwa ambayo tunayafanya ni kuhakikisha kwamba kufanya dressing kwenye ule mkono ili asipate maambukizi ya wadudu, yani asipate infection, kwa kumpa antibiotic na kufanya dressing. Lakini pia tunahudumia ule nani yale macho yake ambayo nani jicho moja halioni vizuri, lakini hilo ambalo pia halipo linatoa secretions. Kwa hiyo tunampatia pia huduma ya macho.
Yangu kidogo najisikia nzuri kidogo. Bwana alivyonileta hapa, wamenipokea ndugu zangu hao, wanawake zangu mimi hao na kaka zangu, kidogo najisikia hali yangu nzuri, ila mkono tu nauma sehemu hii hapa.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.